Feeling sina bado.
Bado hauna feeling ya studio.
Lakini hiyo feeling sina, lakini hiyo feeling niko nayo ni feeling ya kusema mbele ya watu.
Eh, eh, eh,
Ndio hiyo congregation, hiyo venye watu wamejaa, ni hall ndio watu wamejaa.
eh.
Hapo mbele umeshika mic uko peke yako.
Yaani unapata moral ukiona kama crowd iko large.
Umeshika mic uko peke yako baba.
Hapo sasa upambane.
Sema kuroroa mistari.
Eh.
Sasa niko sawa.
Tuambie.
Ni fiti poa.
Kitu poa. Kwa kitu chochote binadamu anafanya iwezi kosa challenges. Hata kama ni kukula tu, lazima ugali ikuunguze nini nini. Challenges ni mingi eh? Kwa hii journey yenu ya music, we have external challenges na internal challenges. Tukianza hata na external challenges, challenges gani mnapitia externally kama fans, unaona, yani ma producers, ma directors, vitu kama hizo. What are the challenges mnapitia external? Tuambie.
Oh, umeanza tena huku?
Eh.
Naona umenianzia sana bana ndugu yangu.
Nakuua leo, leo nakuua, usijali.
Hebu anza huko mimi ni relax. Umenianzia sana bana. Anza na ndugu yangu pale.
Haya, wewe tuambie challenges gani externally? Oh, kitu kama reaction to mafans, marafiki wako wenye ulikuwa nao, unaona, wenye haukuwa wanaimba lakini mlikuwa marafiki, mabeshte, wakaona wakaanza kuimba, mpaka kuna ile reaction walichukua. Unaona, what are those challenges that tunataka kujua ni gani? Tricky.
Maybe si mavixen maybe hauko poa, lakini sasa challenge sasa wote sasa wataikei side yenye itakuwa sasa hiyo hapo hivyo ndio kuna shida sasa pia kwa wasanii, yani kwa maviewers wetu sasa.
Wenye wanakuona, yeah.
Kuna venye wanajaribu kukataa saa venye video iko, wengine saa
Na kuna wale wada wanakuona uko faa, kuna wengine umewadharau.
sasa unaona hapo sasa, unaona kuna wengine yes wataona umetoa ngoma, wamekuona kwa video. Sasa wanaona uko na pesa. Sasa washakuona uko na pesa, sasa unaona sasa wataanza kukukataa venye uko sasa. Hawawezi kukubali venye ulikuwa before. Sasa wanaanza kuona wanakukataa, watu unaenda kupanda kwenda juu.
Yeah, una lose my friends yani.
Unaona unaenda kuwa stairs. Unaona hadi ghorofa pia unapanda hizo ukienda juu. Sasa unaona ukiwaacha hivyo ndo nafikiria sasa pia wanajitoa pole pole, lakini hapana, msitoke, si bado tuko na si bado ni wale wale. Hatujatoka kwa hii industry ya kuhustle baba.
Na hiyo si tafadhali.
Ndio bana.
Na sio tafadhali.
Tafadhali.
Mary, hebu tuambie, wewe ni msichana by the way.
Wasikie hii.
Challenges ni mob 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 sana.
Sana. Yo,
We, challenges unapitia challenges gani kwa industry na watu wa nje na au na una hizo challenges unaepaje ama una control aje? We kama msichana na we ni msanii. Yani ni hivyo tu.
kitu ya kwanza, wasee walikuwa wanadhani mimi nitafanya gospel. So unapata watu wanaongea ongea.
Imeharibika.
Ati kai tulijua Mary atafanya gospel. We, sijui nini nini, but si kila msee mwenye anafanya secular ati hajuani na Mungu. Kila mtu anajuana na Mungu wake kivyake. Kwa secular, kwa genge, hivyo. Challenge ingine ni pesa ya studio. Unapata mi ni form 4 leave out na maybe napata tu kibarua kidogo kidogo, si unaona? Na pia mum bado anasomesha bro yangu, yeye ndio mum, yeye ndio dad. So but anani support tu, nashukuru hiyo kidogo ananipea, natumia kina Alvin. Challenge ingine ni unapata maybe mi ni dem, niko kwa relationships, unaona? Unapata maybe huo msee wangu anajam nikicheza kama mimi kwa video, unaona?
Unaona tu wakina Vin wakimaliza hii video
Anasema wow.
hii nyuma ya kamera kuna vile chafuka.
Pia unapata
Lakini unajua kenye wengine hawaelewi, sisi pia tuko na magirlfriends.
So unajua.
Sisi tuna magirlfriend pia. Na unaona hao magirlfriend wetu pia wako na maboyfriend. Yeah, that is how Kenya is.
So kila mtu akae tu kivi.
Si ndio?
Yaani kila mtu achukue hiyo story vile iko.
Yes, ma'am.
Yeye aone video imetoka, kazi yenye iliwapeleka pale imeendelea.
Ikubali.
Yeah, so anaona kuna kawivu ingine, si ndio? Na anakusupport kweli? Kama wivu ndio anaona, anakusupport kweli?
Ananisupport sana. Hadi mweleta studio.
Ah.
Ananisupport tu.
Ama nakuleta tu kama mtu anakuwekea tu security in terms of kukusupport.
Hapana. Ni support, ananisupport.
Anakusupport vizuri.
Pia unapata watu wamekuwa wengi.
Mm.
Wavulana wameanza kuwa wengi kuliko before.
Eh. So anakuona ushatengeneza.
Pia ati sauti sana wanasema inawaua.
So kwa huo wanakujaje na wamekufa.
Wanakuwa wengi eh. Unapata pia temptations zinaanza kukuja.
Eh. Unawaua na ndio maana wanakuja. Ama wanakuona.
Wanani haunt mbaya, temptations pia zinaanza kukaa.
Hey,
Eh.
So inabidi tu umejicontrol, umejijua.
ah.
Mm. So lazima you must have your principles, eh?
Principles, yeah.
Yeah. Ukiwa na principles zako, maintain your kwa sababu unaona wao wanakuja juu unawaua na voice. Hakuna kitu ingine. Of which wakishapata hiyo voice pia wako wazima tu wanaru. So you have to have your own principle. Yeah, kama unawaua wakusupport. Yeah, financially, promote ngoma. Yeah, unaona kitu kama hiyo. Ah, mhm.
Challenge ingine ni mtaa. Watu wanadhani nimeomoka, wananianda. Hadi nabaki bila boxer mzima. Merit akitu ilikuwa na kutuachia kika kitu. So inabidi tu maybe msee ako na njaa, inabidi tu umemwachia juu kuwa na njaa si mchezo, ni kitu mbaya juu pia mimi nimepitia njaa.
Ah. Mm. Sema
Najua venye msee husikia. So inabidi tu umemwachia ubaki bila kitu kwa mfuko.
so unapea yote.
So wajue bado sijaomoka, wache hizo.
Eh. Waambie, angalia kamera waambie.
We, acheni hizo walai nasota. Bado mimi sijaomoka ndo najaribu.
Ndio unajaribu.
Yeah.
Okay. Every msanii akona role model, akona mwenye yani kitu ina inspire. Na kama naweza uliza Urban Classic, role model wenu ni nani? Ama nani wenyewe mkiona tu ngoma zake mnasikia tu enyewe Vincent, tufanye kama nani? Ni nani? Nani anawapea ile morale yenye mme keep the spirit going, eh? Eh, wewe nani anakubamba? Ndio ukimuona unasema tu one day nataka nikuwe kama nani.
I personally ama
Ah, wewe personal.
ni Jovial.
Jovial.
Number one fan wake.
Nampenda sana. Sana. Vincent. Wewe nani ukimwona tu ambie, eh, huyu bazi jo. Huyu bazi ananibamba.
Mwenye Mimi nilikuwa napenda three guys. Na wote tu ni wa Tanzania. Yeah. Nilikuwa napenda sana kusikiza ngoma za Aslay. Baadaye baadaye nikakuja nikapata tena Harmonize anamuua kimusic.
Mhm.
Tena nikakuja kupata Mbosso tena ameua roho yangu. Sasa saa hii nimependa sana song za huyo msee Mbosso.
So saizi umekaa kwa Mbosso
Yeah, hiyo ni Tanzania. Lakini kikuja Kenya, Bahati song zake zinanimaliza bana.
Tanzania. Aje.
Yeah. Juu sasa hiyo line yenye huyo msee ako inanimaliza kabisa. Nikisikia nasikia nikaa mimi ndio naimbia kinanimada.
Yaani nakumada.
Yeah. Au tu.
Naitaga. Wewe nani anakubamba ukiona tu wenyewe unasema huyu nikisikia ngoma zake naweza hata kula niende ni finye nasemaje kurudia rudia, eh? Repeat.
Yes.
Yeah.
Kwa kuimba ni Nadia Mukami, wimbo zake zinani inspire.
Aha.
Alafu kwa kurap ni Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones.
Baba yao.
Weta. Wewe weta politician akunini.
Politician mimi nitafutia jina iko famous already.
Eh.
Hakuna haja nitafutie jina.
Eh.
Jina iko famous.
Iko famous.
Lakini venye tu sasa ya hatuwezi share jina moja na yako juu mimi iko chini.
Eh. Na weta na huyo Wetangula anakuinspire ama ako tu hapo?
Lakini Wetangula hizi ni inspire saa hizi sasa mimi kati ya line.
Eh.